Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, ni ukaribishe, naitwa Tabibu Lois. Leo nitakupa ushuhuda mmoja ambao umenifanya niirudie hii video. Nishawahi kuirekodi kama miezi 6 nyuma, lakini na leo nitairudia tena. Mtazamaji, nilipigiwa simu na mama mmoja kutoka Kongo. Huyu mama ni tajiri sana, ni milionea, naona, lakini alikuja kukutana na watu kama wa Mazingaombwe hivi. Watu wa Mazingaombwe, alikuwa anatokea Uganda. Nafikiri alikuwa anachukua mzigo Kampala, Uganda, some trailer 6 anapeleka Kongo. Hebu fikiria alikuwa ni tajiri wa aina gani? Alikuwa anachukua mikopo benki, alikuwa anachukua dhahabu Kongo, anapeleka Uganda, alafu anapakia mzigo Uganda, anapeleka Kongo. Yani mzigo alikuwa anauza nafaka, vyakula, alikuwa na maduka ya nguo, lakini alikuja kufilisika, kila kitu kikaisha. Mume wake akamwacha, watoto wote watano wakamkimbia. Hebu fikiria ni jaribu la aina gani hii? Jaribu kubwa sana. Sasa ilikuwaje? Alikutana na watu wa Mazingaombwe. Watu wa Mazingaombwe ni kama wakajifanya kama wanahubiri hivi. Wakamwambia tunaomba kitu. Kwanza wakamtabiria kwamba una hiki, una hiki, una hiki, una hiki. Akasema hawa wamejuaje? Inawezekana kweli hawa ni wacha Mungu. Kwa wakamwambia tunaomba hela yoyote ili tuikuombee. Hii hela sio utakapoenda kuichanganya na hela zako. Kuna vitu walimwambia. Kwa ile alichofanya akatoa kwenye wallet akawapa ile hela. Anasema kuanzia pale alianza kuwapa mali zake zote. Kila wanachomwambia anawapa, kila wanacho, akawa hamsikilizi mume wake, hasikilizi watoto. Aliuza magorofa, akauza kila kitu, akawapa wale watu. Wakawa wanakuja wanajifanya pale, wanaabudu, wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku alifilisika, mwanamume akamkimbia, watoto wakamkimbia, hata mwenyewe akawa hajielewi. Dakika ya mwisho sasa anakuja kushtuka, anataka kuwashtaki warudishe zile mali. Wakisio wakamfanyia kitu gani tena, nadhani walimpa sumu. Akalazwa hospitali miezi 6. Miezi 6 akiwa anaugua, haijulikani ugonjwa gani, lakini daktari nafikiri alisema kuna kitu alikula ambacho sio kizuri. Sasa unapokuwa na mali, unapokuwa na vitu vya thamani ambavyo Mungu amekupa, jitahidi sana kuweka ulinzi. Kwa akili ya kawaida wakati mwingine unaweza usiweze, lakini kwa kutumia nguvu za ulimwengu, nguvu za universe, unaweza ukaweka ulinzi katika mipaka yako. Unaweza ukaweka ulinzi katika mali zako. Na mara nyingi kabla hawajapiga mali wanaanza na wewe kwanza, mlengwa. Hebu fikiria mama alikuwa anatoa mali bila kujitambua, alikuwa amechukua ufahamu wote kwa njia ya mazingaombwe. Anatoa nyumba, anatoa hiki. Dakika ya mwisho anataka kuwashtaki, wakamwekea sumu kwenye chakula. Nafikiri kinywaji au chakula. Sasa huyu mama alinipa ushuhuda, ni ushuhuda ambao unatisha. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kujilinda na watu wa aina hii, una mali, jinsi ya kulinda mali zako. Na mara nyingi ili wasikupige wewe, lazima ujilinde wewe kwanza. Mara nyingi sana nimefundisha juu ya chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe, sea salt, nimefundisha mara nyingi sana. Sasa ili chumvi ya mawe ina nguvu ya kuweza kukulinda. Unapotumia chumvi ya mawe ni unamwambia Mungu. Kumbuka chumvi inatoka baharini. Na kumbuka Mungu alivyoanza kuumba dunia, roho yake ilitulia juu ya maji. Ndani ya maji ya bahari, maji yote ndani yake kuna uhai. Ndio maana kuna viumbe hai wanaishi. Kuna samaki, kuna kila aina ya wanyama, kuna nyangumi, kuna kila kitu, kuna gesi. Ndani ya maji kuna uhai. Ndio maana Mungu kabla hajaumba dunia, roho yake ilitulia juu ya maji. Aliwekea kwanza uhai maji. Na ndio kitu cha kwanza kuumba, aliambia na ikawe nchi kavu na ikawe bahari. Sasa maji yana nguvu sana ya kukulinda. Maji unapoyawekea chumvi ya mawe namna hii, okay. Hii chumvi kidogo ilikuwa ina rangi kwa ajili ya nilikuwa natengeneza kitu fulani, lakini hii ni chumvi. Unaona, unapoweka maji ukawekea chumvi ya mawe, chukua maji kabla ya kulala usiku, muombe Mungu, mshukuru kwanza Mungu kwa kukulinda, kwa kukuepusha na mikosi, kulinda familia yako. Halafu koroga haya maji. Ukishakoroga, pumzia pumzi ya uhai mara 3 mpaka 7. Utanawa haya maji, utakuwa unanawa kabla ya kulala usiku.
Unamuomba Mungu, Mungu, ninakuomba ukapate kunilinda dhidi ya hila zote za yule mwovu. Ninakuomba Mungu ukapate kunilinda dhidi ya watu wabaya. Ninakuomba Mungu, unapoendelea kutumia maji ya chumvi ya mawe mara kwa mara, Mungu ataweka malaika wa kukulinda. Hakuna mtu mbaya atakusogelea. Hakuna mtu mbaya atasogelea mali zako. Hakuna mtu mbaya atasogelea watoto wako. Unapoendelea kuona wewe chumvi ya mawe, hata kama una hasira kiasi gani, siku imeshinda mbaya, una mawazo, ili kuweza kuondoa ile chuki ndani ya moyo wako, na hiyo chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inaondoa msongo wote wa mawazo. Chumvi ya mawe inaondoa roho za umaskini. Kuna video moja nilirekodi huko nyuma. Nilisema kwamba nilichukua mkopo benki, alafu dakika ya mwisho nikataka kushindwa kumaliza. Lakini kwa sababu ninaamini universe na huwa nafanya vitendo sana, nilichofanya nikawa nachukua chumvi ya mawe asubuhi naogea kwenye maji na mkojo wangu. Alafu usiku kabla ya kulala nachukua chumvi ya mawe na maji. Tena mara nyingi napenda kutumia maji ya mvua. Mimi huwa nakinga maji ya mwaka mzima. Natunza ndani maji ya mwaka mzima. Unachukua maji ya mvua, weka chumvi ya mawe na awia usoni, mikono yako na miguu. Chumvi ya mawe kazi yake ni kufungua milango ya fedha, milango ya baraka. Umeshindwa kulipa madeni, jifunze kunawia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni kila kitu, inaleta kila kitu. Chumvi ya mawe inaondoa mikosi yote, nuksi zote, balaa zote. Chumvi ya mawe inakuepusha na kila aina ya balaa. Kwa hiyo huyu mama nilichomshauri ni kwamba ni lazima tusome dua ya novena, tufunge siku 9. Nikamshauri aidha aje Mwanza ama mimi niende Kongo. Lakini pia nikamshauri kuanzia sasa hivi lazima akomboe ardhi anapoishi kwa chumvi ya mawe, kama video ya nyuma nimeshafundisha. Lakini pia ni lazima ajifunze kunawia chumvi ya mawe ili kuepuka watu wabaya wasimsogelee. Malaika Mungu, unaweka alama ya ulinzi ya Mungu. Mungu anatuma jeshi lake la malaika, wanakulinda, wanakuepusha kila kitu kilichoshindikana katika maisha yako. Jifunze kutumia chumvi ya mawe. Ukishindwa kuogea asubuhi, basi nawia hata usiku kabla ya kulala. Nawa uso, mikono yako, viganja, na miguu mpaka nyayo upande wa ukanyagia chini. Itakusaidia sana kuepukana na mikosi kama hiyo. Naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii tunasali, tunamuomba Mungu, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Tunaamini Mungu yupo. Amini katika dini yako yoyote, uwe Mkristo, uwe Muislamu. Na kwa mtu ambaye atahitaji ushauri zaidi, kwa sababu nakuwa na simu nyingi sana, kwa hiyo ukihitaji ushauri utalipia gharama kidogo kwa ajili ya ushauri. Utalipia kidogo, lakini YouTube hapa ninaelekeza bure. Lakini pia simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Ukikuta sipatikani, basi wakati mwingine network, tuma message, nitaiona, nitaijibu ama nitakupigia. Na tunatuma dawa kote duniani. Nchi za Ulaya, Uarabuni natuma dawa kwa DHL. East Africa natuma dawa kwa mabasi. Msumbiji, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Kongo, Malawi, kote huko ninatuma kwa mabasi. Dar es Salaam ina mabasi ya kutosha, ile anaenda hizo nchi, usio na wasiwasi kwamba labda unahitaji kitu utakosa msaada. Uganda pia Kampala wanaenda mara nyingi, pia na kwenyewe wanatuma kwa njia hiyo ya mabasi. Lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utakula kila chakula. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, ugumba, mirija kuziba, PID sugu, UTI sugu, na kutibu kwa muda wa wiki 4 unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Tunazo dawa kwa ajili ya presha ya kupanda na kushuka, sukari ikiwa juu tunaishusha kwa muda wa wiki 4, inakaa nomo. Na ili isikusumbue sumbue, unatakiwa uwe unafanya mazoezi angalau ya kutembea. Mazoezi ya kutembea kwa saa nzima ni dawa kubwa sana kwa ajili ya mwili wako. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Dozi yake ni miezi 2. Tunazo dawa kwa mtu aliyepigwa stroke pande mmoja kwa sababu ya pressure. Dozi ni miezi 2. Na baada ya mwezi mmoja huyu mtu ataanza kutembea. Matokeo ni baada ya siku 10 ataanza kukaa, ataanza kutembea. Tunazo pia dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota Ndani ya macho hapa, macho yanayowasha sana, allergy ya macho. Pressure ya macho, pressure ya macho wahi kabla hujapofuka. Inapokuwa umefikia hatua ya kushindwa kuona, yani umepofuka, pressure ya macho ni ugonjwa hatari kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uwahi mapema. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu au asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, tonsils pamoja na kirimi kile. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na mgongo, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa ya kizazi, hatua ya kwanza. Lakini pia kwa wale ambao ni wafanyabiashara, unaona biashara yako haitoki, kila kitu hakitoki. Unapokuwa na biashara na kazi, kazi hazitakai kelele. Kama una mke au mume, kaa kwa amani kwanza, amani. Ukishakaa kwa amani, kila kitu kitakaa sawa. Penda watoto wako, penda familia yako, kila kitu kitakaa sawa. Kwa sababu Biblia inasema amelaaniwa mtu asiyewatunza watu wa nyumbani mwake. Kuwatunza sio lazima kuwapa chakula tu. Utasema nawapa chakula, hata maneno. Hakuna kitu kinaumiza kama maneno. Yaani namaanisha ukaa kwa amani, kusiwepo na vurugu yote. Hii inasaidia sana kutunza biashara. Lakini ukiona biashara yako imeyumba, rekebisha. Alafu ipo dawa ya mvuto wa biashara na kutumia dawa ya kuoga na kuchoma pale ofisini. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya wapenzi. Una mpenzi wako, mume wako, mke wako, unaona hatulii, msumbufu, anakusumbua. Wakati mwingine nafsi yake inakuwa haiko sawa. Unaweza ukamtuliza kwa dawa na akarudi kawaida mpaka ukashangaa, ndio huyu. Dawa ya kumtuliza mpenzi ambaye anarukaruka, anachepuka, mkorofi nini, ipo dawa ya kumtuliza. Pia zipo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Watu walioathiriwa na punyeto, masturbation, mapresha haya, masukari yanaharibu kabisa nguvu za kiume. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2 mpaka 6, nguvu za kiume zinarudi. Lakini kama utaanza kuona matokeo baada ya wiki 2. Lakini kama pressure iko juu sana au sukari, tunatakiwa tunashusha kwanza. Tunashusha pressure, tunashusha sukari, ndio unatumia dawa ya nguvu za kiume. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.